Ilikuwa imeharibiwa, akaijenga vizuri, akachukua mawe 12 sawa sawa na wana wa Israeli kamili, wale watoto wa Yakobo, watoto wa Israeli. Akajenga. Alipojenga akachimba mfereji, akamwaga maji. Yule mfereji lizunguke ile madhabahu, maji yakamwagwa yakajaa kwenye mfereji. Wakati wa dhabihu ulipokuwa umewadia, anamwomba Mungu. Alipomwomba Mungu, Mungu akashuka na nguvu zake, akashuka kwenye ile madhabahu. Ndivyo na kwetu leo, Mungu anaenda kukujaza Roho Mtakatifu, maana wewe ni hekalu la Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anaenda kukaa ndani yako, na kila utakapomwita Baba, Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako, huyu Roho Mtakatifu atakuongoza kuomba. Ukiomba, Mungu atashuka, atajibu yale maombi, atajibu na kuonekana, atajibu na kulithibitisha lile neno unalolisema kwenye kinywa chako, maana ndani yako anaishi Roho wa Mungu. Ndani yetu anakaa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Hatuna budi tutengeneze madhabahu ya mioyo yetu kwa kutubu dhambi zetu na kumpa Mungu maisha yetu. Hatuna budi, kama ambavyo wana wa Israeli, ninaamini ya kwamba walipoona moto wa Mungu, kila mmoja alilia, alisikitika, alianguka mbele za Mungu akamwambia Mungu, tumekukosea, tumeiabudu miungu iliyo mfu, tukakuacha wewe Mungu wa kweli. Waligeuka ndani ya mioyo yao, walitengeneza mioyo yao. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema ukimwona yule Ahazi mfalme anapelekewa neno la unabii, anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, mambo yaliyoharibika tengeneza. Na unapotengeneza, Bwana ataleta rehema katika moyo wako. Asubuhi ya leo nilisema Jumatano, nikasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, ni mdanganyifu. Kwa hiyo unatakiwa umwachie Mungu, mwambie Mungu, peleleza moyo wangu, angalia, nipekue, pekua. Kama askari anapoingia kwenye nyumba ya mhalifu, anaingia anaanza kupekua, anatafuta kidhibiti. Kwa hiyo na wewe unamwambia Mungu, moyo wangu huu hapa, hebu nipekue, angalia kama kuna uovu. Naomba Bwana unirehemu, naomba Bwana uniponye, ninaomba Bwana unisamehe, ninatubu dhambi zangu, ninatubu uovu.